Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz ameweza kushambuliwa kwa maneno machafu, matusi na nini. Kisa tu bado watu wanakumbuka kuhusiana na issue nzima ambayo waliweza kudanganywa kwamba Diamond Platnumz anaoa, kumbe haoi. Alikuwa anapata ubalozi wa Airtel Tanzania. So Esma hapa bado bwana, yeye anaendelea kuwakera watu na anavyozidi kuwakera basi na wenyewe wanazidi kumshushia matusi ya kila aina. By the way ni kwamba Esma Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapo mkungu wa ndizi zilizoiva safi makini shwari kabisa. Alafu nakuja na kusema kwamba Mama Dangote kavuna, kasema anampelekea mkwewe Airtel Money. Kwa Airtel Money, Airtel Tanzania. Kwamba Mama Dangote bwana ndo aliyevuna huo mkungu wa ndizi na amesema kwamba anampelekea mkwewe ambaye ni Airtel Tanzania. Na tunafahamu huyu ndo alikuwa mke wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa anafichwa Airtel Tanzania. So ndo maana watu wengine wanasema kwamba kwa hiyo Diamond Platnumz ameoa wanawake wote ambao wanatumia Airtel. So Esma anasema kwamba Mama Dangote kavuna, kasema anampelekea mkwewe Airtel Tanzania. Sasa hii kauli ya Esma imeweza kukumbusha tena watu wengine wanasema kwamba tuliacha kazi, wengine tuliharibu bando, wengine tuliharibu muda, wengine tulifanyaje, unajua zile tulikesha tunasubiria, kumbe uongo, unajua zile. Sasa hii kauli imeweza kuwakumbusha tena watu machungu. By the way, Mama Dangote akaja akasema fala wewe. Esma akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akasema kwamba Juma alikuroga, Juma alimroga kafa. Sijui ana maana gani huyu. Huyu Zaniesha akaja akasema kiki kushinei, kwa sababu kwamba kiki zao nzuri za kuingiza pesa wanatumia umaarufu wao vizuri hawa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mkumbuke kuna Mungu pia mwezi huu, kwa sababu kwamba wewe kama unajua kuna Mungu ungetulia na Mungu wako, maana Mungu yupo kila siku kwetu na sio tu muda wa mwezi mtukufu. Kwa sababu kwamba Mama Dangote sawa kidogo, lakini nije wapi? Huyu hapa akaja akasema kwamba da, sasa toeni ushamba huko, acha kutembelea jina la kakako, mpumbavu mkubwa wewe. Anajiita Van Bees. So huyu hapa anasema kwamba toa ushamba wako huko, acha kutembelea jina la kakako mpumbavu. Akaja akasema kwamba yani anapiga tu mdomo, hata mimi simkubali kabisa Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba ni kakake sio kakako, kinachokuuma ni nini wewe? Akaja akasema kwamba ushasema ni kakake, sasa kinachokuuma ni nini? Kwa sababu kwamba wewe kakako mbona kwamba kwani wewe kakako mbona unakasirika? Kwa sababu kwamba kumbe kakake, mimi nilidhani ni kakako. Makasiriko ya aibu sana haya. Si kakake sio kakako. Wewe mjinga kweli kweli, ulitaka atembelee jina la kaka yenu au kakako? Mwacha atembelee jina la kakake yeye, wewe pia katambe na kakako huko Koromije. Kwa sababu kwamba sasa ulitaka atembelee jina la nani ndugu? Anasema punguza makasiriko, kunywa maji mengi usije ukapata pressure na kisukari. Tayari kweli kweli. Kwa sababu kwamba Pasaka ile, toa ada yako ya bata na kuku wa kienyeji. Okay. Mwingine anasema kwamba it's not funny Esma, mkwewe line ya simu kweli? Mkwewe iwe line ya simu. Kaja akasema hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba kipenzi chake kabisa, kwa sababu kwamba mkwewe mwanae sio? Kwa sababu kwamba ni katika mambo yote Diamond sijawahi cheka kama hili la mke wangu Airtel. Anasema kwamba mlituweza wambea sisi. Mwingine anasema kwamba sio zinapelekwa kwa Zuhura tena hizo. Kwa hiyo zinapelekwa kwa Airtel. Kwa sababu kwamba du mlijua kuwakomesha wambea. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi nilijua Esma Mama Dangote nilijua ataondoka nazo Diamond Platnumz kwenda London. Huyu mwingine akasema kwamba akijiita nitamuongezea za buku kwa shemeji yetu wa taifa Airtel Money. Kwa sababu kwamba mshatufanya sisi mapoyoyo, hatuwafuatilii tena. Kwa sababu kwamba uza na kununua vitu used, follow kwenye page yetu. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, unaweza kuta kuna mwanaume mwingine, unaweza kuta kuna mwanaume eti ana.
Na kiungo cha siri kidogo kama hivyo vindizi sukari. Jamani, wanawake ni shida. Huyo anajiita Mangi wa Kipare. Kwa sababu kwamba haki nimecheka kwa sauti du. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huna akili wewe. Kwa sababu kwamba mtuache tuko busy na msiba wa dada yetu Maunda Zorro. Kwa sababu kwamba acheni kiki kuna msiba. Mwingine akasema kwamba wewe sima mwehu sana wewe. Mwingine akasema kwamba hizi zinaitwa ndizi mapenzi. Ukizila huwa zina kimbilia. Ese, mwingine akaja akasema kwamba kumbe na nyie mabosi lady mna visu vya bukubuku. Mwingine akasema kwamba jinga wewe kweli, eti vya bukubuku. Akasema kwamba tena buku hakikati hata nyanya. Mwingine akasema kwamba du, wapumbavu kabisa nyenye familia mliweza kutukalisha siku ile macho, kumbe utopolo tu. Mwingine akaja akasema kwamba wow, nimecheka jamani, kwa sababu kwamba leo Alhamisi kupata warembo wa chuo jamani. Kwa sababu kwamba mi naona sifa wenye kwamba mi naona sifa wenye we mama anafurahia mwanae awe mzinzi kweli, dunia chungu sana. Okay. So huyu hapa anasema kwamba mimi naona sifa mama kufurahia mwanae kuwa mzinzi. Anataka kumshauri aoe, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba du, mlijua kutukomesha bwana. Mnatuambia Diamond Platnumz anaoa kumbe hola. Unaona. Huyu mwingine akaja akasema kwamba haya bwana, naombeni na mimi hizo ndizi please. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Esma kama Esma. Esma bwana sasa hivi anajiita Esma sasa hivi anajiita wifi wa Airtel. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, aise familia na mna raha sana nyie. Huyu hapa akaja akasema kwamba kuja na kusemaje huyo? Sawa kwamba pumbavu kabisa nyie, hiyo Airtel yenu kwamba hiyo Airtel yenu nimewahi kuja kuona Diamond Platnumz anafanya jambo lake, alafu mnatuonesha ma Airtel. Anasema kwamba da, nimejiunga 1GB nzima leo hata sijaacha unga nyumbani. Nimeharibu takribani 3500 yangu kuangalia, alafu mnakuja kutuonesha vitu vya kijinga. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.